Abenu Miombo. Tunashukuru sana kwa kukaribishwa kuja kuongea kama kiongozi wa bodaboda, kwa sababu Monka ni bodaboda mwenzetu na pia alikuwepo fundi wa mapikipiki. Kwa hiyo na sisi hatuna mengi ya kuongea, ila tuna mchango wetu kidogo hapa ambao tutatoa baadaye kwa familia hiyo. Tutaitaka kabisa familia ipokee, ila tuna majonzi makubwa sana kuhusu bodaboda mwenzetu huyu hapa. Alikuwa kama mwalimu wetu, ila kwa kuwa Mungu tayari ameshachukua chake, hatuna namna ya kufanya, na tunao masikitiko sana ya Monka kwa kuwa ni kama ametugusa sana, na hatuna mengi ya kuongea. Tunashukuru kwa hilo, asante sana.
Asanteni sana, asanteni sana. Baada ya kulipokea hilo, wale watu ambao wanaendelea kuchanga huku, kuna upande wa kinaume na kule upande wa kina mama, wangeweka lile lisufuria kule au wangeweka lile lisahani kule, ili waweze kuchangia kwa sababu ya kusaidiana. Itakuwa sio mbaya sana. Lengo la makusudio kusaidia familia yetu hii. Kuna kundi
Sogeza simu yako kidogo.
Baada ya hilo, kuna familia SA. Familia SA, wale watu ambao wa familia SA, kundi lile kama lipo lije. Familia hii ambayo inaitwa familia SA kama lipo lije. Kuje kundi mmoja, mtu mmoja aje azungumze neno moja. Kama yupo tunamkaribisha aje azungumze.
Niwechi Longe. Sisi ni wakaaji, sisi ndio wakaaji waliofungua kijiji cha bana cha SN mwaka wa 1997 hadi 2007. Tukaunda group yetu ya bana SN kwa kujuana mahali popote tulipo. Kwa hiyo huyu ambaye amekufa hapa alikuwa mwanamemba wetu, na baada ya hiyo seremoni kupita, group ya bana SN itakuwa kuonana na familia na mwami wetu.
Baada ya hilo kutoka wanafamilia S1, nafikiri tunaendelea, labda inawezekana wajomba mtu ana neno pia la kuzungumza kama nilivyosikia. Wajomba mtu kama wapo waje waeleze neno moja.
Weji miomo eyo ocho mwana murisi uno wa wano alwane rawana, lakini ino itu yetu mabino tele sawa na baba wiko tena wino ujibu nozi shughuli kwanza na monge na motenda limbe.
Salala nabi. Jamani, taratibu ya Kiislamu, ibada ya Kiislamu mara nyingi yahitaji watu ambao wenye kuelewa, ili waje wachanganyikane na ibada ambayo haihitaji kuelewa. Kwa hiyo mjomba mtu, tunaomba samani kwa heshima na taadhima, wewe tulia tu, wewe ni mheshimiwa rasmi kwa mila na desturi yetu, na hamna tabu, tumekuelewa, tumekusikia bila shida ya aina yote. Tumefika hapa, nafikiri tutakuwa tumefika tamati, tutakuwa tumemaliza. Kinachohitajika saa umati Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, sisi hatuna diskuru yoyote isipokuwa tunachojaribu kuzungumza, tunasema kwamba innal ladhina qalu rabbuna thumma istiqamu tatanazzalu malaikatu wala takhafu wala tahzanu wabashir bil janna in kuntum ta'lamuna. Mungu anavyosema na anavyokumbusha watu wabaki kwenye misimamo maalum, na sisi tunasema Kwa itikadi ya umati Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, watu wajiige kama vile Moka alivyo. Moka alikuwa hana tabia ya kurukaruka madhehebu. Huyu Moka hana taratibu ya kurukaruka madhehebu, mara yuko sijui wapi, mara Methodist, mara Katoliki, mara sijui hamna. Sallu ala nabii. Tubaki kwenye misimamo, na hivyo ndivyo tulivyoagizwa, ndivyo tulivyoamrishwa, na tuendelee hivyo. Mimi sina mengi, sina mengi sana, labda niwakumbushe tu, tungeelekea sehemu yenye kuwa maiti, alafu tumlete hapa ili tuweze kumsalia. Tukimaliza moja kwa moja tuandamane, lakini ndani ya kuandamana ni wanasii. Hatuhitaji jamani kelele, hatuhitaji vurugu, maneno mengi hatuhitaji.